Uniletee vyeti unithibitishie kwamba umepona. Naongea na mtu, naongea na mtu. Sema tena amen. Inua mkono, sema ni saa ya kutendewa na Bwana. Sema tena ni saa ya kutendewa na Bwana. Mwanamke huyu wakati anakuja akiwa mjamzito na mume wake, alipokwenda kucheki afya yake ikaonekana yeye ni mwathirika, na mume wake alipocheki naye ikaonekana ameathirika. Wakaja kwenye hema la kinabii. Sema amen. Walipokuja, nilipowatamkia uzima kwa damu ya Kristo, mwanaume alikuwa wa kwanza kuamini. Alipokwenda akapima, akasema, akarudi akasema nimeshapona. Nikamwambia sitaki ushuhudie mpaka mke wako kwanza apone, maana watu wasije wakamnyoshea kidole. Sema amen. Sema tena amen. Nikaomba kwa nguvu kubwa na Mungu akatujalia hiyo neema, upako ule kwa jina la Yesu, na huyu Bwana akamponya. Sema tena amen. Juzi anakuja ile Ijumaa, ni Ijumaa ni Alhamisi ulikuja? Weka maiki yako mdomoni.
Ijumaa.
Ulikuja Ijumaa. Alikuja Ijumaa, kabla hatujasalimiana kwanza katoa vyeti vyake kaweka mezani. Anafurahi mfululizo. Sema amina. Namuuliza nini tena? Maana mimi sio daktari, sijui kusoma hivi vyeti. Maana maandishi yao wanajua wenyewe. Akasema mchungaji, hiki cheti kikubwa ndicho nilikuwa naenda kuchukulia dawa hospitali. Unganisha mikono yako. Lakini hiki kidogo ndio kile ambacho uliniambia. Ndio uliniambia nikapime nikuletee majibu, ndio hiki hapa. Negative. Sema amen. Inua mkono juu, sema Yesu anaponya ukimwi. Sema tena Yesu anaponya ukimwi. Tuna ushahidi vyeti hivi hapa. Na mwenyewe aliyepona huyu hapa. Mwangalie jirani yako, mwambie sisi hatuungiungi. Ni miujiza anafanya Yesu mwenyewe. Sema amen. Hebu niambie dada, wakati umeenda kupima ulijisikiaje baada ya kuambiwa umeathirika?
Nilijisikia vibaya sana.
Ulijisikia vibaya sana.
Na nikawa mnyonge katika maisha yangu.
Ulikuwa mnyonge kabisa. Lakini saa hizi Yesu baada ya kukuponya
Najisikia faraja na nina matumaini nitaishi maisha marefu.
Unganisha mikono yako. Unafurahi sasa Yesu ameponya ukimwi.
Nafurahi sana na nitamtolea chochote kile tulichokiandaa mimi na mume wangu.
Unganisha tena mikono yako. Sasa huyo angekutana na wale manabii wa fedha fedha wale wanaouza uza upako wale, wangemwambia nenda kauze kiwanja ili ukimwi usikurudie. Lete milioni 8 hapa. Wako wezi huku mjini. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ameponywa bure, ni Yesu amemponya. Amos ametumiwa tu kama chombo. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema ni saa ya kutendewa na Bwana. Mumeo yuko wapi?
Kaenda Moshi kumzika babu yake.
Ameenda kwenye msiba. Akija naye tutamruhusu ashuhudie. Huyu amelazimisha. Maana nilimwambia nataka mje mshuhudie wote na mume wako. Anasema hii hali siwezi kuendelea kuvumilia, acha nimwaibishe shetani. Aya. Sema amina. Amen. Mungu akubariki mwanangu, nenda ukaishi maisha marefu na ukalee watoto wako vizuri na ukaongeze na watoto wengine.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mungu akubariki mwanangu.